Bwana, mambo vipi?
Fresh mzee.
Shwari. Hii leo bana tayari imetangazwa kuwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Shwari.
Furaha yako ipo wapi?
Ya, furaha yangu ipo na nilikuja kiwanja hichi nikiwa najua kabisa leo tutatawazwa kuwa mabingwa kwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC. Mambo yameenda kama nilivyokuwa nimepanga na namshukuru Mungu kwa sababu hii ni Yanga Afrika. Our game, our aim is to win. Mkubwa anashinda makombe, mdogo anashinda mechi. Walishinda mechi leo, tumeshinda mechi ambayo imeenda kuamua sisi kuwa bingwa. Kwa hiyo ni inaonyesha ni ukubwa gani Young Africans tuliokuwepo. Zanzibar wanasema kuna Zanzibar finest, lakini kilichofanyika leo humu ndani na anachoendelea kukifanya Mudathiri, naomba nimtangaze kama ndo GOAT wa Zanzibar. Zanzibar kuna finest, lakini yeye ndo GOAT. Mudathir Yahya. Mimi napenda kumuita kiungo utelezi kwa sababu ana ndugu yake pale Babu Kaju kiungo Bamia, yeye ni kiungo utelezi. Yule ndo GOAT wa Zanzibar. Zanzibar utakuta finest, utakuta QS, lakini yule ndo GOAT. Tunavyomuongelea tunasema Messi ni GOAT duniani. Mudathiri basi ukienda Zanzibar, yeye ndo GOAT.
Yeye ndo greatest of the all time.
No discussion ahead. Tushamaliza hilo mzee.
Lakini kama ilikuwa inasema kwamba goti wa Zanzibar ni Faisal Salum Abdallah, tayari kwa upande wako amempiku.
Hapana, Faisal wanasema ni Zanzibar finest. Sijataka kumpa hicho cheo direct au kusema yeye deserve, ila nimekwambia Mudathiri ni GOAT, ni greatest of all time wa Zanzibar. GOAT kama ilivyo. Kwa hiyo yani tutaenda tutarudi, lakini Mudathiri anafanya makubwa. Faisal amecheza miaka karibu minne mitano Tanzania Yanga, hakuwahi kuamua mechi kubwa za kimataifa. Mudathiri kaja tu ana miezi 6 Yanga ameshafunga goli kwenye mechi kubwa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo inaonyesha ni mchezaji wa design gani. Faisal ameshinda ubingwa, alihitaji kina Mayele kina Lomalisa, lakini yeye anaona saizi amekuwa mkubwa. Na kwa nini hayo discussion? Saizi naomba maswali yako kidogo yasiwe kwa Faisal. Maswali yawe kwa nini Yanga anafaulu wengine wanafeli. Lazima uisifie Yanga, usibase tu kumuongelea Faisal. Faisal ni mtu, Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo achana na maswali ya Faisal.
Bwana, una shilingi milioni 10, ugawe milioni 5 kwa wachezaji wawili ambao wamefanya vizuri hii leo. Ungempa nani na nani kwa upande wa Yanga Africa?
Ni wale wazao wawili. Ni Babu Kaju kwanzia ameingia, angalia substitution. Tunasema Nabi ni technical substitution, tunamaanisha. Mimi saizi anaanza kunichanganya. Nilikuwa nasemaga sabu bora ya Nabi tokea amekuja Yanga ni ile ya Dennis Nkane kule Arusha. Nikaja juzi nikasema sabu bora ya Nabi ni ile ya Bernard Morrison kwenye mechi iliyofuata. Lakini mechi ya leo pia angalia, anaingia Babu Kaju, anaingia Muda, na wote wanakuofa kitu. Kwa hiyo Nabi ni technical kwenye substitution. Yaani hilo lajieleza. Na uprofesa tunaelekea kumtunuku, sio wa maneno. Kuna siku utasikia profesa fulani wa chuo fulani kampa Nabi uprofesa. Yaani wa chuo fulani anafanya mambo ambayo kwenye mpira unaweza ukaona ni mepesi, lakini ni mambo mazito. Brother, yani ili usisahau kuambia, Amazulu wana Ralibwalia, Azam wana Akaminko, Yanga wana Aucho, Simba wana Kapama. Hawezi ukachukua ubingwa kwa nature hiyo ya vitu kama hivyo.
Kwa nini Kapama wakati kuna Chama, kuna Henock Inonga?
Okay, fine wana Sawadogo, fine wana Sawadogo.
Kwa nini Sawadogo kuna Chama Inonga?
Chama si unaona huwezi kuwa mchezaji mkubwa unacheza rafu kama zile. Tutaongea, tutarudi, sawa, tunaheshimu mpira anaocheza, lakini kwa kuhatarisha maisha ya wachezaji wenzie, hiyo that's not fair. Kwa hiyo mimi siwezi nikamweka kwenye class hiyo unataka nimweke mzee.
Lakini ukimwangalia yupo pale.
I don't know, lakini mimi nimeshakwambia mimi Chama namuona anafanya madhambi sana. Ameshafanya kwa Faisal, ameshafanya kwa Akaminko, amefanya jana pia kwa mchezaji wa Ruvu Shooting, tena mechi ambayo hawaambulii chochote zaidi ya kumaliza tu matumizi mabaya ya umeme. Kwa hiyo mimi sidhani kama Chama naweza nikamweka huko, kwa sababu mchezaji kikubwa nidhamu. Unaweza kuwa una perform kwa level kubwa, lakini Cristiano Ronaldo alishafanya makubwa, lakini mambo aliyokuwa anafanya Man U tulifanya tu undergrade tu kumuona ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo mchezaji mkubwa anafanya mambo makubwa kwa kumheshimu kipaji cha mchezaji mwingine. Tunaomba Chama aheshimu vipaji vya wachezaji wengine. Wachezaji wa Ruvu Shooting wanajitafuta, yeye kama ameshafanikiwa maisha amefaulu. Kuna wachezaji kina Sadati wewe wanahangaika kutafuta maisha kwenye mpira, anataka akatize ndoto zao. Kwa hiyo ajirekebishe mzee. Yanga bingwa.
Una mambo mengi ya kuzungumza ila hongera sana.
Shukrani mzee. Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Haya, shukrani.
Sio bingwa leo. Yanga bingwa NBC. Namrifaa Bangala.
Ndio.
Bangala anasema Yanga bingwa NBC, subiri kidogo bingwa ya FA. Kwa hiyo tusubiri kidogo bingwa ya FA.
Bwana, kongole sana.
Shukrani.